Hapa ukija haujavaa nilivyovaa hivi, kama haujajikinga na ndoo, basi linaweza likakukuta ya kukukuta, kwa maana kwamba unaweza ukakuta jiwe linakuangukia kichwani. Hapa kuna jambo la ajabu kidogo ambalo hili limewapelekea wananchi wa hapa kupata wasiwasi wapi yanaporushwa mawe haya, lakini zaidi sana mawe haya yanalenga vichwa vya watu, yanalenga maeneo ya nyumba, lakini kwenye madirisha na kupasua vioo. Lakini pamoja na hayo mengine yote, tahadhari zimechukuliwa. Wazazi hawawaruhusu watoto kutoka nje hata kucheza, kwa sababu lolote linaweza likatokea kwa wakati wowote. Lakini sasa swali je la kujiuliza, nini ambacho kinapaswa kifanyike? Wito zaidi wametoa, jamani, viongozi wa dini, manabii, wale watu ambao ni mitume, huku kuna kazi huku ambayo imewashinda wananchi ambao wanahitaji msaada wa haraka zaidi, hasa katika swala la maombi. Tumezungumza na wananchi hapa, wao wameeleza mengi, na tukio hili lina wiki kama moja iliyopita, sasa inaelekea wiki ya pili. Waliona ni jambo la masihara, lakini tunakuonyesha hali halisi jinsi ilivyo. Mimi hapa kama unavyosikia hivyo ni jiwe hilo limepiga. Huenda ukiona kama ni risasi inakuja utakwepa, lakini hii haijulikani inatokea wapi. Unaona tu jiwe liko hapo, lakini limeshapiga mtu. Lakini asubuhi ya leo askari wamekuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya upelelezi wao, nao wameondoka, wamekimbia nduki. Lakini pamoja na hayo, askari wenyewe wakija eneo hili lazima wawe na tahadhari kwa kuvaa helmeti. Mkuu wa kituo cha polisi cha Arumeru tumeona amekuja hapa, lakini amevaa helmet kwa ajili ya kujitahadharisha zaidi. Lakini askari nao wako eneo hili kwa ajili ya kufanya upelelezi wao. Usishuke stuke. Mimi naitwa Alphonse Kusaga.
Ndoo inaifanya kama yani inakuwa kama ni kama protector yangu yani.
Kama element.
Kama element.
Sasa kuna watu hawaamini hichi kinachotokea, wanaweza kuhisi labda ni maigizo.
Watu wengi hawaamini kweli. Lakini wengi wamekuja kujionea kwa macho yao kwamba majabali yanarushwa, yameleta madhara. Kama unaona nyumba yangu pale imepasuliwa pasuliwa vioo. Tuko ndani na watoto huko hatuelewi itakuwaje. Sasa tuko ndani, kila mtu anajilinda kivyake.
Kwa hiyo watoto mmewafungia ndani kabisa.
Tunasali, yani ndo tunakaribisha uwepo wa Mungu atusaidie kunusuru hili jambo.
Nyinyi
Kwa kweli kikosi kazi kwa siku za nyuma hapo kilikuwepo polisi nani, polisi jamii hawa. Lakini kwa siku za hapa mbele mbele naona kikosi kazi kimerudi nyuma sana. Wala unajua ni nini? Hili swala ni swala linakuwa associated na masuala ya ushirikina. Kwa sababu anayerusha mawe umuoni. Sasa kama mawe anarusha mchana hivi tu kwa hapa hivi, utasema ni nini hicho? Utasema ni nini hicho?
Na hilo jiwe wakati linarushwa unaliona wakati linakuja?
Jiwe unajikuta limetua aidha kwenye bati linadondoka chini au limetua kwenye kichwa chako, ni jiwe kabisa, jiwe kama jiwe. Mimi bwana, kutokana na sioni mtu anayerusha na watu wengi, unajua sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kama watu wengi wameshalihusisha na masuala ya ushirikina, kwa sababu anayerusha mawe haonekani. Sasa mimi nitasemaje? Kwa mfano, kuja kuangalia hali halisi wakati wakiwa wanachukua maelezo kwa jirani yetu mmoja hapa anaitwa Baba Dori, ghafla jiwe likashuka kwenye kioo cha nyumba yangu likapasua kioo. Asubuhi amekuja mkuu wa kituo asubuhi, ameambatana na maafande wenzake, wamekuja kuangalia situation jinsi ilivyo. Sisi unajua kila mtu kwa imani yake, kila mtu anasali hata kabla ya ile tatizo. Tunaenda kanisani tunasali kabla hatujalala, tukiamka tunasali hivyo yani. Ndio. Hatutaki kukiri sana udhaifu. Tunaamini Mungu yupo tu, iko siku ile tatizo litaisha. Kwa sababu hata kama ni mtu huyo basi ambao watu labda wanazungumza zungumza hivi na vile.
Na inaelezwa Kwamba mgeni huyo alihamia mtaa huu.
Iko siku tu unajua bwana, maombi na nguvu ya Mungu inazidi kabisa masuala hayo. Kweli nyumba yangu na mimi napigwa haso.
Sana.
Lakini hata nyumba za jirani yangu na zenyewe zinapigwa vile vile.
Ni eneo mlinunua kwa mtu mmoja au nini?
Sio kwamba yangu tu ndio inapigwa.
Eneo mlinunua kwa mtu mmoja au kuna uhusiano gani kati ya hizo nyumba zote zinazopigwa?
Eneo hili lilikuwa ni kama eka moja. Sio kama, ilikuwa ni eka moja. Kwa hiyo likagawanya gawanywa, ni jinsi tu ambavyo wale wanaouza anakukatia hatua kadhaa, unanunua na mwenzako na mwenzako. Kwa hiyo hapa jinsi unavyoona tunaishi, ilikuwa ni sehemu ya eka moja. Kila mtu amenunua kwa muda tofauti tofauti. Tukajikuta tumeishi sehemu moja wote.
Na mawe yanarushwa kwenye ile eneo la eka moja tu.
Hamna sehemu nyingine hapo mbele mbele hapo kuna mama mmoja ana duka hapo, naye jana inasemekana kwamba nyumba yake imepigwa hadi amefunga duka. Ndio.
Mwisho kabisa sasa, kama maombi yamedunda, mna mpango wa
Hapana, hapana, maombi hayajadunda.
Ni bado tu wakati wa kujibiwa.
Hapana, sisi unajua kumuomba Mungu hakuishi. Tunamuomba Mungu usiku na mchana, na uwepo wa Mungu utawepo eneo hili.
Kuna haja kuwatafuta waganga wa jadi, kwa maana ya waganga tiba mbadala?
Hapana, hapana, waganga wa jadi hapana.
Hiyo hamwamini hiyo.
Labda tuseme wachungaji, watumishi mbalimbali, hata wakina Mwamposa huko waliko, kama wanasikia ili tatizo hili, waje basi hata wamwage mafuta ya upako hapa.
Waje wakomboe ardhi.
Waje wakomboe hii ardhi. Kwa sababu unajua pia Biblia inasema mali na vitu vyote vilivyoko hapa duniani ni mali ya Bwana. Sasa kama ni ardhi ni mali yake, sisi ni mali yake, kila kitu ni mali yake, basi naye atajua namna ambavyo anasikia maombi yetu, kwa sababu kama wanaomba pia Mungu yuko katikati yetu hapa.
Naitwa Bina Palanjo. Kwa hiyo hili jambo linaloendelea hapa linashangaza wananchi wote wa jirani na watu ambao ni wa mbali zaidi. Tunasikitika kwa hili swala linalotokea kusumbua majirani wetu pamoja na wao wapita njia wanaopita barabarani. Tunashangaa kwa kweli. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea Arumeru nzima. Kwa hiyo linatushangaza. Natushangaza swala la mawe kurushwa bila kuwa na taarifa, mawe kurushwa bila kuonekana mtu anayerusha mawe ni jambo la kutushangaza kwa kweli. Kwa kweli tunavyoangalia, japo mimi sio jirani wa karibu sana, lakini kwa mtazamo wa kawaida tunaona majirani, kila jirani anayeishi mahali hapa anaishi kwa shida na tabu. Hata watoto wenyewe wanaishi kwa wasiwasi mkubwa.
Naona watu wanabeba ndoo wanapoenda dukani, wanapotembea.
Ni kweli. Kila mtu anayetoka ndani ya nyumba inabidi abebe ndoo kutokana na jiwe linatokea bila taarifa yoyote, na linaweza likakupasua ukawa umeshapata jeraha tayari. Askari wamefika kama mara nyingi zaidi kwa kweli wamefika. Na askari pia wameshuhudia mawe yakirushwa bila kuwa na taarifa yoyote, na mawe yamerushwa wakiwa wanashuhudia kwa macho. Kwa hiyo na wao wamejionea. Wakatoka nduku wakakimbia. Kwa muda huu tena wamerudi tena mara ya pili.
Hiki kijiji kinaitwaje?
Kwa kweli tunapata tabu sana kwa sababu yani hatuna usalama wote kwa sasa hivi. Maana kila tukipita barabarani mawe yanarushwa, hatuyaoni. Cha kushangaza pia tunaangalia hata juu ya mabati yanakorushwa, hamna hata kilichoharibika. Yana wiki mbili sasa tangu yaanze, lakini tangu juzi Ijumaa mpaka saa 7 mchana kabisa.
Yana wiki mbili
Mimi niliona tu na nikiwa nachota maji yanarushwa, inabidi tukichota maji karibu na hapa tunavaa ndoo kichwani.
Kwa bila ndoo ni ishi kuishi mtaa.
Linaweza likakupata ikawa mengine.
Mbona leo huna ndoo sasa?
Sina ndoo kwa sababu napita. Lakini nikiwa mazingira haya lazima niweze kuvaa ndoo. Askari kwa kweli nimewaona mara moja na leo ni mara ya pili.
Wanasemaje wakija hapa?
Wao wenyewe wanashindwa la kusema.
Kuangalia kweli je, haya mawe yanarushwa na watu au ni mazingira. Na tumepeleleza kwa kweli, tumekaa nje kama siku mbili tatu, lakini hatujabaini mtu yoyote. Ila wanahisi ni mambo ya kishirikina.
Okay, hebu tuambie, tunaambia kwamba jeshi la polisi limefika hapa. Wao wamefanya nini hasa?
Nao pia walija kujiridhisha kweli haya mawe ni ya uhakika au ni maneno ya watu. Na pia wamezunguka toka asubuhi tulikuwa nao, lakini bado hawajabaini chochote. Kweli walishua asubuhi walikuja hapa wakaniita, baada ya kufika hapa wameondoka baada ya kupiga mawe.
Walirushiwa mawe mengi.
Walirushiwa mawe wakaondoka kabla sijafika. Kiuhalisia ninatosha kabisa na najiamini, na ndio niko mahali hapa kushirikiana na wananchi kuangalia nini cha kufanya. Kwa hiyo sisi tu kama serikali tumejipanga, tutafanya mambo yetu na baadaye mtapata taarifa sahihi. Hiyo kwa asilimia tumepeleleza na tumepiga simu hata ulikotoka. Kwa taarifa hizo zipo za mashaka hayo, tunautilia mashaka na mwisho wa siku tutafanya maamuzi. Taarifa nilivyopokea, maana majirani walivyonielezea, maana tulipigiwa simu sisi kutoka eneo husika, tukakuta kweli mawe yanarushwa na ni nyumba zote, sio nyumba ya kwake peke yake na za majirani pia. Na ni mawe ni mengi kwa kweli. Na hata jana tumejishuhudia hapa, tulikuwa na mheshimiwa diwani, tumeshuhudia mawe ni mengi kubwa, sababu hata watu kupita barabarani changamoto, watoto wakae tena nje, wanakaa ndani, vioo vimepasuliwa, mabati ndio hivyo kama mlivyoona, kwa madhara yapo.
Wito wako sasa kwa kumalizia?
Wito wangu mimi kwanza, mambo ya imani, mambo ya kishirikina mimi siamini, naamini kwamba kuna Mungu, tunaweza tukamuomba Mungu yakaisha.
Sasa hivi wamekoma. Wamekoma asubuhi na saa asubuhi sana na saa 10. Yaani siku alianza saa 2 akaendelea. Anarusha hapa, anarusha hapa, anarusha hapa, anarusha hapa, anarusha hapa, anarusha hapa. Sasa tukasema jamani, hiyo bunduki imeingia. Sasa hebu semeni.
Sasa nini ambacho mnafanya sasa hivi ili mbaki kuendelea kuwa salama?
Sasa hatuna kitu tunafanya, kwa maana sisi ni wanawake, wanaume ndio wanachunga barabarani. Ni sungusungu inataka iingie.
Kwa hiyo usiku kucha hamlali
Hatulali. Sasa unalalaje? Najua linapikwa mpaka unasikia alama ta, nasema da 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 da. Talalaje?
na watoto mnawafungia ndani watoto.
Eh? Watoto wanaweka ndani wote sasa, hata mimi naingia ndani. Sijakudanganya.
Kwamba tunatafutia ufumbuzi zaidi ya kuchukulia maamuzi kwa ajili ya kufanya maombi kwa sababu ya jambo hili, maana inaonekana kwamba sio jambo la kawaida. Jambo kama hili halijawahi kutokea eneo hili. Sana sana mimi ni wa kwanza kwenye hili eneo kabisa. Hii barabara hapa nimefungua mimi, haijawahi kutokeaga tatizo kama hili katika eneo hili, lakini kwa muda mfupi imetokea sasa hivi, imekuwa kama tishio, si umeona? Na imekosesha watu amani hapa. Kwa hiyo nafikiri ya kwamba sisi tumeshapatana kwamba tunatafuta njia mbadala.
Mtazamaji, wakati tunaendelea kuripotia taarifa kutoka hapa katika kijiji cha Viwawa, usione nimekaa hivi kwamba najifanya, lakini hapana, ni kwa ajili ya kujilinda na kile ambacho kinaweza kikajitokeza kwa wakati ule wowote. Lakini kwa upande wa mwenzangu Korumba Lebabas, yeye amepigwa jiwe la mkononi, huku Gadiel Kitomari yeye akipigwa jiwe la kichwani. Sasa na mimi nimejitahadharisha zaidi katika kuangalia usalama wangu, ndio maana nimeweka hivi. Lakini zaidi sana tumezungumza na mwenyekiti wa eneo hili, ametueleza namna ambavyo wanafanya jitihada ya kushughulikia jambo hili, ikiwemo kupiga kura za siri, kuona namna ambayo mtu ambaye atabainika na tukio hili. Sasa hili ndilo linatufanya tuondoke eneo hili baada ya wenzangu kupata madhila. Mimi bado niko salama. Jina langu ni Alphonse Kusaga.